Ni Mungu anayetengeneza watu katika discipline ya hali ya juu. Lakini nataka kusema ufanye nini unapokutana na watu wasiokuwa na adabu maishani mwako? Ufanye nini? Moja ni hekima ya Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 12 mstari wa 10 mpaka wa 20. Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 10 mpaka wa 20. Sitaki kusoma. Lakini Ibrahimu aliondoka akaenda Misri, na alipofika Misri wakati wa njaa, wale wa Misri wakaenda wakamsema Sara alikuwa ni mwanamke very beautiful girl. Wakaenda kumshtaki wakasema yule mtu amekuja na mwanamke mzuri, na Farao akamtaka. Na Musa na Ibrahim akamwambia Sara mke wake, wakikuuliza mimi ni nani, sema mimi ni kaka yako, yani ni bro wako vibaya mno, na si mume wako, kwa sababu hawa watu hawana adabu, wataniua mimi, watakuchukua wewe. Na Waswahili wanasema bora nusu shari kuliko shari kamili. Kama kuna mambo ambayo unapaswa uchukue tahadhari, angalia sana, usijiuze kwenye mikono ya mtu asiyekuwa na adabu. Labda nikupe ushuhuda mdogo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Ujue hata ninavyozungumza na wewe, angalia marafiki zako sana. Waswahili wazuri wanasema ndege wasiofanana hawaruki pamoja. Mama mmoja mjane alibaki akiwa mjane, akamsomesha mtoto wake kwa chenchi ya geneza la mume wake na rambirambi. Mtoto alikuwa na akili sana, akamaliza masomo yake ya form 6 akafaulu kwa ufaulu mkubwa, na akaenda akapata scholarship South Africa kwa digrii ya kwanza na digrii ya pili, free of charge. Nyumbani mama wametoka kwenye kibanda cha udongo. Alipofika South Africa akakutana na rafiki, wakaanza kuambatana naye. Na yeye alikuwa anakaa hostel, anakaa chuoni, akiwa kwenye masters program, ashamaliza degree ya kwanza kwenye masters program. Na rafiki yake aliyekutana naye huko South Africa akamwambia, tafadhali utaendelea kukaa hostel mpaka lini? Mimi nimepanga apartment. Kwa nini usije kwenye nyumba yangu nyumbani? Yule jamaa akamwambia, mimi siwezi kuja kwenye apartment yako. Kwa lipi? Akamwambia, hizi weekend angalau ubadilishe. Mimi nimepanga safari, natoka na girlfriend wangu, tunakwenda kwenye disco, sijui tamasha gani, na tasafiri safiri kama 3 days. Wewe uje ukae. Yule mtoto pasipo kujua kifaranga kinapozungumza na nyoka, akaenda. Na alipofika ni innocent person. Yule jamaa akamwambia, bwana, mimi na dem fulani hivi naweza nikakuletea. Akamwambia, mimi bwana nasoma hapa na malengo yangu. Mama yangu ni mjane, nasubiriwa na mama, nasubiriwa na ukoo, nasubiriwa na kijiji. Siwezi. Hayo mambo ya kipuzi siwezi wala sitaki. Akaona kama ni uongo. Wakati wa chakula cha jioni akaja mdada mmoja. Yule kijana akamwambia, mimi naondoka naenda kwenye treni, naenda nyumbani. Siwezi. Akamwambia, kwani una matatizo gani? Akamwambia, maisha hayo siyawezi. Sio kilichonileta South Africa. Lakini akabaki kule ndani. Akalala. Wale wakaondoka na yule dada na boyfriend na girlfriend, akaondoka. Wakaenda kwenye matamasha, kwenye madisko yao. Kumbe yule bwana ambaye ni rafiki yake anatembea na mke wa mtu, na yule mwanaume ni baharia.
Anasafiri, anakaa kwenye maji miezi 3, miezi 6. Na alikuwa amerudi na ameambiwa na nyumba ya mahali ambako mke wake anachukuliwa wamelocate, na ameandaa kundi la majambazi na majangili na wahuni wa mjini. Discipline, adabu. Ufanye nini unapokaa na washenzi? Yaani hivyo. Yaani unajua nikizungumza hivyo ndio mtanielewa sawa sawa. Mwalimu Nyerere alifundisha sana kutumia teknolojia hiyo, terminology ya washenzi. Ufanye nini unapokaa katikati ya washenzi? Ufanye nini? Kwa hiyo wale wameenda kwenye disco, wale majambazi wameambiwa nyumba hii ukimkuta mwanaume aliyeko humu ndani ndiye anatembeaga na mke wangu, wamelipwa. Na South Africa watu ni crew sana. Kwa hiyo wakamshambulia yule mtoto wa mwanamke mjane, wakamfanyia ukatili nisiyoweza kutamka kwenye hii madhabahu. Wakamngoa meno, wakamvunja taya. Anasema jamani, sio mimi. Akasema hatuelewi sisi. Yale yote ambayo walilipwa wakakisha wamemfanyia kila aina ya vurugu. Alafu wakamwacha nusu kufa. Hana baba, hana mama, anafadhiliwa. Wafadhili wake wanauliza ameondokaje hostel akaenda kukaa mtaani? Nani amemwambia aende huko? Alafu mwenye kufanya hayo maovu na huo ushenzi hayupo. E Mungu, usinitie majaribuni, lakini uniokoe na yule mwovu. Sijui kama umewahi kuomba sala hiyo ukaelewa uzito wa hayo maneno, usinitie majaribuni, uniokoe na yule mwovu. Ibrahimu alijua hawa washenzi wataniua, watamchukua Sara, nitakosa maisha, nitakosa na Sara. Mara mia nipate maisha, Sara aondoke. Sasa ndio hekima, ufanye nini? Ufanye nini unapoishi katikati ya watu washenzi? Kuna vitu ambavyo lazima kwa maisha yako uwe na personal space. Personal space. Personal space. It is needed. Sio kila mtu unaweza kumfungulia kuingia kwenye maisha yako. Wengine mmebatizana majina, shoti wangu kindakindaki. Unamjua? Ndio maana nyumbani kwa watu kuna milango, kuna mageti, kuna mbwa na kamera na fensi za umeme. Ukija ubishe hodi. Si kila mtu unaweza kumuingiza kwenye maisha yako. Na mimi nataka nikuambie hivi, hao watu uliowaingiza kwenye maisha yako wamekugharamisha kiasi gani? Yule mtoto alivunjika uti wa mgongo. Kwa hiyo mpaka alikuja kufa miaka 15 baadaye akiwa anakaa kwenye wheelchair na amerudishwa kwenye kijumba cha tope kijijini. Nothing done, na maisha yake akaishia hapo. Lakini alikuwa anaona mahali ambako anaenda, kama Musa alivyokuwa anaona Kanaani, mpaka akamwambia Mungu, Mungu niruhusu niende. Akamwambia hapana.